Siku ya sita tangu tumeanza mwezi wa pili na huu ni mwaka 2020. Leo siku ya Alhamis. Karibu hapa katika Habari Clouds. Naitwa Harris Kapiga. Asante.
Dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi zinaitwa Habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameipongeza mahakama na wadau wake kwa hatua kubwa za kimaendeleo zilizopigwa katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, na ameahidi kuwa serikali itaendelea kuhakikisha mahakama inaboreshwa zaidi. Taarifa ya Sofia Kesi hii hapa.
Rais Magufuli ametoa kauli hiyo leo katika sherehe za kilele cha wiki ya elimu na siku ya sheria zilizofanyika katika ukumbi wa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali. Rais Magufuli ameelezea kufurahishwa kwake na mafanikio makubwa ya utekelezaji wa uboreshaji wa mahakama ambapo amemaliza mrundikano wa mashauri mahakamani kutoka asilimia 12 hadi asilimia 5.
Katika kipindi cha miaka 4 serikali imejenga mahakama kuu mbili ambazo ziko Mara na mkoani Kigoma na kukarabati nyingine nne hapa Dar es Salaam, Mbeya, Shinyanga, Sumbawanga, lakini pia tumejenga mahakama za wilaya 15 pamoja na mahakama za mwanzo 11. Hii imesaidia kusogeza huduma kwa wananchi na hivyo kusogeza kasi ya uendeshaji kesi.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli amesema licha ya jitihada kubwa zinazofanywa za kujenga na kuboresha idara ya mahakama, bado haijafanyika kazi nzuri katika eneo la upelelezi na utoaji wa hukumu za haraka.
Bado katika eneo hili halijafanyika kazi nzuri, na hili sio swala la mahakama, kwa sababu ninyi majaji, mahakimu mnasubiri kuletewa kila siku. Wakienda wanasema upelelezi unaendelea. Ameshapeleleza kila siku, ameshamshika na meno ya tembo, huku anazungumza upelelezi unaendelea. Hapo kwa kweli bado kuna changamoto kubwa katika upande wa wahusika wanaopeleleza.
Kwa upande wao, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma na Mwanasheria Mkuu wa Serikali Profesa Adelardus Kilangi wakapata nafasi ya kuzungumza.
Mahakama ya Tanzania imejiwekea vigezo mbalimbali za kujipima, kujipima kuangalia ni kiasi cha mizigo inayoshughulikia na vile vile kupunguza muda ambao mashauri yanakaa mahakamani.
Sekta ya sheria kwa maana ya ujumla wa majukumu ya kutoa mwelekeo wa kisera, utungaji wa sheria, tafsiri ya sheria na usimamizi wa sheria, siku zote huongozwa na falsafa.
Kwa mujibu wa Chama cha Wanasheria Tanzania TLC, chama hicho ambacho kimetimiza miaka 65 tangu kuanzishwa kwake kina jumla ya mawakili 8667 ambapo takriban asilimia 75 ni vijana.
Nikitoka huko Dar es Salaam na kuelekea Dodoma na kutana na habari inasema kwamba aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe amehojiwa kwa takribani kama saa 5 hivi na kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi CCM chini ya mwenyekiti Philip Mangula. Unajua amehojiwa kuhusu jambo gani? Fuatana na Rachel Chizoza kuhusu taarifa hiyo na nyingine zilizojiri bungeni ambako vikao vinaendelea.
Majira ya asubuhi waandishi wa habari wamefika hapa makao makuu ya Chama cha Mapinduzi maarufu kama White House ili waweze kushuhudia kuhojiwa kwa aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe na kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mwenyekiti Philip Mangula. Kulikuwa na mvua kidogo majira hayo ya asubuhi, kwa hiyo kila mmoja alitafuta sehemu ya kujihifadhi ili aweze kushuhudia tukio hilo. Ndani ya viwanja vya CCM waandishi hao hawakuruhusiwa kuingia, lakini muda mfupi baadaye Membe aliwasili akiwa na mke wake na kushuka akaingia ndani kwa ajili ya mahojiano. Takriban baada ya saa 5 ametoka katika mahojiano na kuzungumza na waandishi wa habari kidogo namna alivyohojiwa.
Nimepata nafasi nzuri ya kufafanua mambo kadhaa ambayo chama changu walitaka kuyajua. Nimepata nafasi nzuri ya kutoa mawazo ya yale mambo ambayo niliombwa kutoa mawazo.
Hapa Dodoma Bunge linaendelea na leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaeleza wabunge na Watanzania katika kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu kuwa serikali haijakataza vyama vya siasa kufanya shughuli zao hapa nchini.
Mnafikiri ni lini mtaruhusu vyama vya siasa vifanye wajibu wake wa uenezi kujiandaa kwa uchaguzi mkuu?
Tumeweka taratibu muhimu unaowezesha vyama kufanya shughuli zake za kisiasa kama ambavyo kumekuwa na uhuru pia wa wale wote wanasiasa wote ambao waliomba ridhaa kwenye maeneo yao wakapata ridhaa hiyo kuendelea kufanya shughuli na maeneo yao ambayo wamepata ridhaa.
Katika mazungumzo yake, Waziri Mkuu pia amesema kwamba kama kuna mtu yoyote anaona tume ya uchaguzi haiko huru, ana haki ya kuwasilisha serikalini mapendekezo anayoona kwamba yafanyiwe kazi na serikali. Kutoka bungeni, mimi ni Rachel Chizoza.
Asante sana Rachel Chizoza. Nikirudi hapa jijini Dar es Salaam, licha ya kufanya vizuri katika masomo, wanafunzi wa shule ya sekondari ya Boko iliyoko manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wanakabiliwa na ukosefu wa uzio kwenye shule yao ambayo inapakana na mapori, hali ambayo wakati mwingine inapelekea baadhi ya wanafunzi kuyatumia mapori hayo kujificha wanapokuwa wametoroka shule. Azizi Kindamba ametembelea shule hiyo na hii ni taarifa yake.
Ni umbali wa kilomita chache kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam. Unapotoka nje kidogo ya jiji hili katika manispaa hii ya Kinondoni, unakutana na shule ya sekondari ya Boko. Shule hii sisi tumetembelea hapa kujionea changamoto mbalimbali, na miongoni mwa changamoto hizo ni kama ambavyo natazama nyuma yangu, kuna vichaka mbalimbali ambavyo wanafunzi huvitumia kwa ajili ya kutoroka katika madarasa, na wanapofika katika vichaka hivi hukutana na hadhama mbalimbali. Hivyo inapelekea baadhi ya wadau wa maendeleo leo hii kujitolea baadhi ya michango ikiwemo mifuko ya simenti ya masaruji kwa ajili ya ujenzi wa ukuta utakaowezesha wanafunzi katika shule hii kuweza kutulia madarasani na wengine wasiweze kutoroka.
Tumekuja leo kwenye shule ya sekondari ya Boko kuitikia wito wa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tumetoa mchango wa mifuko 100.
Ikiwa ni mpango wetu wa kurudisha nyuma, kurudisha kwa jamii, na hii imekuwa ni kila wakati tunafanya hivi kwa ajili ya kuwapa support taifa letu.
Tukapata nafasi pia ya kuzungumza na Bi Rosalia Charles. Huyu ni mkuu wa shule ya sekondari ya Boko. Yeye akazungumzia namna ambavyo amepokea msaada huu wa mifuko ya saruji, lakini pia changamoto mbalimbali ambazo bado zinaikabili shule hii ya sekondari ya Boko.
Kwa niaba ya uongozi wa shule na walimu na bodi ya shule, tulikaa pamoja tukakubaliana kwamba ingekuwa ni vema tukawa na uzio wa shule kwa ajili ya kumanage nidhamu ya wanafunzi. Kwa hiyo tumeamua kujenga huu uzio kwa kuomba kutoka kwa wadau mbalimbali.
Waathirika wakubwa sana wa mazingira haya ya shule ya sekondari ya Boko ni wanafunzi, na tukapata nafasi ya kuzungumza na kaka mkuu pamoja na dada mkuu wa shule hii kwa niaba ya wanafunzi wote, nao wakazungumzia namna ambavyo mazingira ya shule hii ikiwemo mapori haya yanavyoweza kuwaathiri katika swala zima la kimasomo.
Kuna wanafunzi wakati wa vipindi huwa wanatoka wanaenda kukaa kule kuna machaka, wanajificha, na wengine hawafiki kabisa shule.
Uwepo wa mfuko wa simenti utasaidia sana asilimia kubwa hata utoro, maana wanafunzi wengi sana wanaweza kuwa wanakuja shule lakini wanaishia maporini.
Kwa kawaida, ili mwanafunzi aweze kusoma kwa amani, lakini pia nafsi yake ili iweze kuridhika na kile kitu ambacho anakipata katika elimu yake, ni lazima atengenezewe mazingira mazuri, na mazingira mazuri hayatengenezwi na serikali ama mamlaka zinazosimamia elimu peke yake, bali ni jukumu la mzazi, mdau, lakini kila mtu ambaye anahusika katika kuhakikisha kwamba mwanaye anapata elimu bora anapaswa kuchangia kiasi chochote kile alichonacho ili tu mwanaye aweze kupata elimu bora. Na elimu bora ndiyo misingi ya maendeleo ya taifa lolote lile, kama ambavyo ameshawahi kusema hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili. Mimi naitwa Azizi Kindamba na hii ni Clouds TV Habari.
Wazazi na walezi nchini wameaswa kuzingatia suala la malezi kwa watoto katika familia, kwani bado inaonekana kwamba ni changamoto na limekuwa likileta matatizo mbalimbali kwa watoto Hapa nchini, ikiwemo kukosa malezi bora kutoka kwa wazazi wao na wengi wao kukimbia na kuanza kuishi mitaani. Taarifa ya Austin Baird inasomwa kwako na Asia Matona.
Hayo yamebainika jijini Dar es Salaam katika kongamano la viongozi wa dini lililoandaliwa na Tanzania Interfaith Partnership la kupitia mwongozo wa malezi ya watoto ili viongozi wa dini wawe chachu ya kusambaza miongozo ya malezi bora nchini. Dasima Haji Chumu ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya wanawake na watoto katika Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana na Watoto, anaeleza hali ilivyo kwa vijana kimaadili.
Lazima tuwe na mbinu zitakazoweza kuleta mabadiliko, na sisi tumeanzia katika mkakati wa kupunguza vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto kwenye mpango kazi wetu 2017 mpaka 2022.
Saida Msumi ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Interfaith Partnership, amesema kuwa kuna maswali mengi ambayo yanasahaulika katika malezi ya watoto, kitendo ambacho kinasababisha vijana kukosa maadili.
Tunaanza na malezi. Kwa hiyo mtoto tangu hajazaliwa, kwamba vitabu vya dini vinasema nini kuhusu malezi ya watoto, kuanzia anapokuwa tumboni mpaka anapoanza kukua, mpaka katika umri wa miaka 3, mpaka anapofikia umri wa kuweza kuwa mtu mzima.
Msaidizi wa katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Mohamed Hamisi, amesema kuna vitu vingi ambavyo vimechangia kuporomoka kwa maadili nchini, mojawapo ikiwa ni utandawazi.
Ni vyema pia kuweza kuweka sheria, serikali kuweza kuweka sheria ngumu za kudhibiti habari au mambo yote ambayo yanakwenda kinyume na maadili ya utu.
Nguvu ya viongozi wa dini ni watu ambao wanaweza kuwapata watu wengi kwa wakati mmoja, na wakitoa ujumbe unaweza ukasambaa katika jumuiya ama jamii kwa wakati mmoja na wakaupokea wakati mwingine.
Mwewe analo jambo, naomba nikusihi tuweze kuungana na Mwewe kwa ajili ya kuona nini alichonacho leo. Karibu.
Januari 7 mwaka huu, Mwewe alipiga kambi katika eneo hili la Tabata Dampo jijini Dar es Salaam ili kuonesha changamoto hii. Moja ya hoja yake kubwa ilikuwa ni namna wakazi wa eneo hilo wanavyotaka kuigeuza barabara kuwa dampo, jambo ambalo serikali ililipinga na kuamua kuwajengea barabara. Na ndiyo maana Mwewe akawaasa watu, mnapoamua kutoa majina ya watu au maeneo, lazima mzingatie hilo, kwa kuwa majina mengine yana laana. Lakini kwa wakazi wa Tabata Dampo, Mwewe anataka afute kauli yake kwa kuwa mmethibitisha kwamba ama kweli mtu si mbwa. Maana baada ya kuonesha juu ya uamuzi wenu mbaya wa kurundika takataka na kuwataka mziondoe mara moja, mmefanya hivyo. Wakati ule barabara hii ilikuwa haipitiki kwa urahisi na kuzua msongamano wa magari usio wa lazima. Lakini sasa shida hiyo hakuna tena. Magari na watembea kwa miguu wanapita raha mustarehe. Hii ndiyo Tabata Dampo mpya anayeijua Mwewe. Mwewe ameonyesha, halafu huyo anaruka zake Mwewe akiwa na furaha, anaambamba.
Asante sana Mwewe kwa hicho ambacho umeweza kutuonyesha, lakini pia amenipa nafasi ya kujiandaa ili tuweze kuwa sote katika habari kimataifa.
Taifa kwa habari za wakati huo huo.